Babe, uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko
Picha ukimwona unaweza mfahamu.
Eh, namjua ndo anahangaisha kijiji.
Juma, Juma, Juma. Juma.
Chana na Juma kwanza, pesa yangu iko wapi?
Uko aje?
Ndio huyo.
Kaa hapo, unaenda wapi?
Sawa, sawa.
Najuaje umenipea makaratasi?
Hapana, ni pesa zako.
Kuna bahati sana.
Sasa enda.
Acha hiyo mjinga iende.
Babe, uko sawa?
Niko sawa babe.
Uko sawa? Uko sure?
Niko sawa.
Hajakufanyia chochote? Uko sawa?
Babe, niko sawa. Twende twende.
Babe.
Mama.
Juma.
Ni mimi Juma.
Mwanangu.
Uko aje?
Niko poa sana.
Mimi pia niko poa.
Nimekuona nimefurahi.
Pia mimi kukuona nimefurahi.
Asante kufika.
Unaendelea aje mama?
Naendelea salama mwanangu. Bora wewe uko vizuri. Mimi niko poa sana.
Pia mimi niko sawa. Nimekuja na Aisha.
Wala.
Nimekuja kukuona.
Umefanya vizuri mwanangu. Ulisikia chenye nilikwambia? Nimefurahi. Nimefurahi sana kwenda kumwokoa Juma.
Babe, angalia mama anakuja.
Sawa.
Ah, Juma mwanangu.
Yes mama.
Usiende kwanza.
Habari ya leo madam. Naitwa Detective Reza kutoka kwa kitengo cha DCI ya ujasusi na uchunguzi wa visa vya ujambazi. Niko hapa kufanya uchunguzi. Nataka kuhusiana na kisa, kuna mgonjwa aliletwa hapa wa kansa ya tumbo.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia wewe pamoja na mwanangu Aisha. Juma mwanangu.
Nakusikia mama.
Najua ya Mungu ni mengi. Siwezi jua siku yangu ya mwisho hapa.
Nakusikia mama.
Kama nitaondoka duniani,
Mama, mbona unaongea hivyo?
naomba unilinde mtoto wangu vizuri.
I promise you mama. Usikuwe na wasiwasi, nitamlinda.
Na wewe Aisha mwanangu.
Yes, ma'am.
Ukuwe mwanamke mwema kwa Juma. Kama nitaondoka.
Mama, kuna kitu kitakufanyikia. Acha kuongea hivyo.
Nasema tu labda naweza ondoka hapa duniani.
Usiseme, Usiseme hivyo.
Ila chenye mimi nakuomba ni kwamba ukuwe mwanamke mwema kwa Juma.
Nisikia.
Baraka zangu zote nimewakabidhi wewe pamoja na Juma. Wanangu, jueni nawapenda.
Mimi nakupenda mama, lakini utakuwa sina jua utapona.
Najua hivyo mwanangu, kupona ni mpango ya Mungu.
Amini mama, kuna kitu kitakufanyikia, sawa?
Asante mwanangu kwa kukuwa na hiyo imani.
Sawa mama, si unajua nakupenda.
Nakupenda sana. Juma mwanangu.
Nakusikia mama.
Uko karibia hapa.
Yes mama.
Mama, sawa?
Mama lala. Uko sawa hivi mama, lala. Usiamke.
Mwanangu, lazima niamke ili niongeleshe.
Mama, hauko sawa.
Inalia kidogo mama.
Chapa mwanangu Juma, niko sawa. Mwanangu,
Yes.
wewe pamoja na Aisha mtoto wangu, nawaachia baraka nikisema ya kwamba maisha yenu yote hamtawahi teseka,
Amina mama.
hamtawahi pitia maisha magumu.
Amina mama.
Muwe watu wenye baraka kwa boma, muwe wazazi wema kwa wana wenu.
Amina mama.
Kama nitaondoka hapa duniani, na waacha nyinyi wawili mikononi mwa Mwenyezi Mungu
Amina mama.
aweze kuwalinda na kuwaongoza.
Amina mama.
Nami nasema kwamba mbarikiwe,
Amina mama.
mpendane.
Amina mama.
Maisha haitaki haraka mwanangu, ulinde bibi yako huyu.
Nakuahidi mama, nitamlinda.
Hiyo ndio furaha yangu kuwaona pamoja, hata kama nitaondoka.
Mama utaondoka.
Hata kama nitaondoka wanangu, najua nimewaacha mahali salama. Aisha mwanangu, wewe ukiwa na Juma ni kama uko na kila kitu. Hata nisipokuwa, najua utakuwa salama. Juma, nami naomba Mungu aweze kukuguide,
Nakusikia mama.
kuonyesha njia nzuri na mbaya, ili utembee mahali pazuri, mlinde wana wenu kwa maadili mema ambayo inamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Amina mama.
Si baraka mpake nazo, nami nitakuwa pamoja na nyinyi wakati yoyote.
Amina mama. Amina mama.
Mama, utakuwa sawa.
Aisha, mama atakuwa poa, usijali. Everything will be okay. Mama, usilale kidogo basi.
Utakuwa sawa.
Kidogo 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 mama. Mama, usijali, utakuwa sawa.
Yes, habari zenu?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Detective Reza kutoka kitengo cha DCI katika afisa wa ujasusi na uchunguzi wa visa vya ujambazi na ulaghai wa madawa za kulevya.
Yes.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Juma. Unaitwa nani wewe?
Aisha.
Aisha. Wewe unahusika aje na Aisha ni nani?
Yeye tuna date, ni demu yangu.
Ni demu wako. Kuna uchunguzi ambao nafanya kuhusiana na jambazi sugu anaitwa Omar. Unamjua Omar?
Namjua.
Unamjua kivipi? Unamjua Omar?
Omar namjua.
Unamjua? Okay, kuna uchunguzi naendelea kufanya na unahusika naye kwa njia yoyote?
Mimi sihusiki na yeye Omar.
Haumjui Omar, lakini unamfahamu, sio?
Omar namjua.
Unamjua, si ndio? Kwa hivyo umesema unamfahamu Omar, si ndio?
Omar namjua.
Unamjua? Okay, thank you. Anahusika katika visa gushi, ulaghai, kuuza dawa za kulevya na unyanyasaji na ni jangili tumekuwa tukifuatilia. Kwa hivyo unamfahamu vyema, si ndio?
Namjua.
Na huenda ukasimama katika kotini kutoa ushahidi. Sawa? Mama, mbona unaogopa? Usiogope, serikali itawekea ulinzi, sawa sawa. Nashukuru kwa hiyo muda wako ambao kama kweli mambo unaniambia ni ukweli, na kama kwamba serikali itafanya uchunguzi na tupate kwamba unahusiana na Omar, utaenda kotini na utaenda jela. Lakini kama unayosema ni ukweli, serikali itakuwekea ulinzi. Unasikia? Sawa mama? Lakini kama mume wako anahusiana na Omar kwa hizi shughuli ambazo anaendeleza huku na kuua watu na kuuza madawa za kulevya, tutakuweka ndani. Ako wapi mama?
Mama kwa
Ako na shida gani huko?
Ni mgonjwa.
Ni mgonjwa. Haya, tembea tembea, twende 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 huko. Okay. Pole sana. Afande, hiyo faili ya huyu drug trafficker huyu bwana Omar, kwanza ningependa usichanganye na hizo faili zingine za wahalifu. Nimekuja kwenye hospitali naendelesha uchunguzi.
Aya, sawa sawa, nitakupigia. So hey, hey.
Hey.
Habari yako mrembo?
Nzuri.
Kwa salama?
Eh.
Naitwa Detective Reza. Wewe ni mkazi wa maeneo hii?
Eh, ndio.
Kuna uchunguzi ambao tunafanya na ningependa utusaidie kwa huu uchunguzi kama wewe ni mkazi wa maeneo haya. Umesema unakaa maeneo haya, si ndio? Hii mtaa imekuwa na uvamizi, ulaghai wa dawa za kulevya. Unamfahamu jamaa kwa jina la Omar?
Ndio.
Unamfahamu vyema? Ni mkazi wa maeneo haya na ndio anahusika katika ulaghai, uvamizi na uporaji wa watu kwenye maeneo haya.
Ndio.
Hii picha ukimwona unaweza mfahamu?
Eh, namjua, ndo anahangaisha kijiji.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ukimwona unaweza mtambua kwamba ni huyu.
Ndio.
Na kuna wakati fulani kuna watoto walishikwa na dawa za kulevya na zikawaadhiri sana.
Oh, hii ndio fala inatafuta huku. Oh. Hey, boss. Ile fala, kuna fala naona inajaribu kutuchunguza chunguza hapa hivi. Hebu acha nipimisie nicheki rada. Sawa.
Naona unaweza kuwa wa muhimu sana kwenye huu uchunguzi. Unaweza nisaidia kufanya investigation. Na kwa nini umeshtuka? Mbona umeshtuka? Unashtuka kwa nini? Wasiwasi ya nini?
Hapana, simjui.
Mbona umjui? Mbona uko na wasiwasi?
Aisha,
Mama.
Juma, Kevin,
Baby.
nimewaita hapa
Pole, sorry, ma.
nataka kuambia kwamba Kevin, hawa watoto saizi wako kwa mikono yako, sababu
Pole, pole.
mimi saa hii sioni ni kama nitafaulu.
Mama, usiongee.
Hey, boss. Vipi?
Aje pepo.
Mimi niko fiti bana boss.
Vipi?
Mimi nimekuwa tu mandirau zangu hivi. Kuna kale kasichana fulani kale arifu ya ule bibi ya Juma ule fulani. Simepatana nako na fala ingine pale hivi. Lakini sijarada kitu alikuwa anaongea.
Alikuwa anaongea na nani?
Alikuwa anaongea na ule demo anaitangwaje ule kadem fulani hivi kaukuwa na mdomo fulani kierererere hivi. Nimewapata hapo rodi wa kibanja, lakini sasa sikusikia kitu walikuwa wanaongelea hapo.
Kwa hivyo Juma ameanza kunipeana.
Si ni ile tu kidogo kidogo kupita hivi. Nikaona wamenitupa tu macho, nikajua hapo kuna kitu inaendelea.
Anaitwaje huyo jamaa?
Huyo jamaa nimesikia nikaa anaitwa Reza.
Karao.
DCI Reza.
Tutamfanya kama vile tutafanya ngao wengine.
Hivyo hivyo mkuu.
Sasa Aisha, ukae vizuri na kila mtu mwenye atakuwa kando yako, umheshimu mumeo.
Pole, pole.
Babako sasa juu yeye ndio kama mama tena baba. Sasa hivi mimi sitakuwa mimi.
Mam, tulia, tulia.
Mam, relax.
Tunakuombea kila wakati kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu aishie milele. Hata pona. Lazima utapona.
Mam, utakuwa sawa. Sawa? Si usistruggle kuongea, relax. Sawa?
Tulia, tulia tu kabisa mama.
Utajua mam. Tulia mam.
Sawa.
Utakuwa sawa. Mam, si unajua nakupenda.
Nawapenda, nawapenda, penda.
Mam. Mam, mam. Mam, tulia, mam. Kimbia. Kimbia, mam. Mam, mam. Mam, mam, mam.
Babe, babe, wallahi, babe. Sweetheart.
Mam.
Sweetheart. Mama. Sweetheart. Tulia, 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 daktari ako hapa.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Tulia, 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 tulia.
Daktari, kuna shida? Daktari.
So I'm sorry guys, we've lost her.
Babe, babe, relax. She's gone, babe.
Oh my God.
Babe, babe, tulia.
Wewe Nyasaye, wewe Nyasaye.
Babe. Hebu kuja twende nje. Kuja twende nje. Babe, relax. Babe, relax. Babe, relax, relax, kila kitu kitakuwa sawa.
Nini? What's wrong?
Mama, she's gone.
Why? Why, babes?
Babe, listen, babe, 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 tulia, niko na wewe. Babe, niko na wewe, tulia. Babe, nisikize. Twende, babe, tulia.
Kelly, nini? Oh my God, I can't believe this. Mom, Mom, Mom. Guys.
Guy, what happened?
Nini? Oh my God.
What happened?
I can't believe this.
Si tuambie nini imeendelea?
Bestie.
Can't believe this.
Wewe ndio unamfanyia Omari kazi, si ndio?
Eh, Omar ni bosi yangu na wewe utajua hii mtaani yetu oya.
Is either ujisalimishe ama nikumalize ama unionyeshe bosi wako. Ukijisalimisha nitakusamea na unionyeshe bosi wako.
Eh, Omar ni bosi wangu na siwezi kuonesha mahali yako, labda uniue.
Nilikuwa nimekupea chance ya mwisho ya kuishi, lakini sababu umekataa kunionyesha Omar, leo unalala chini kijana.
Siwezi kuonesha mahali yako, labda uniue.
Haya, wacha tuone. One down. Haya, kuja mchukue huyo mfanyakazi wake Omar. Sawa sawa. Right away.
Tunashukuru Mungu tu kwa yote ishakuwa. Ni mambo ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja wetu tu tujifariji moyo. Hiyo ndio safari, na wakati tuko katika hii dunia imesemekana si ni wageni. Tafadhali tu tunaomba tuliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama inafanyika mbinguni. Naomba Bwana, jina lako katika neno Bwana, umefanya yote Bwana. Tupe mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Baby, siku ya mwisho unajua mama ameenda, lakini mimi nimebaki naye, sawa? Baby, niko na wewe sawa? Atakuwa mama na atakuwa Kila kitu sawa, hakuna kitu utakosa sawa baby.
Pole pole.
Atakupea
Mwanangu, nyamaza.
Ndio baby. Pole.